Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiawike na leo niko na Suzie Mavoko. Nyuma kidogo tulikutana baada ya albamu yake ya Piga Kelele ambayo ilifanya poa, lakini leo amekuja kwenye uzinduzi wa Mrs. Mkonde. Hapa nikizungumza mke wa halali kabisa wa Bahati Mkonde. Sasa nataka nizungumze naye ni kwa namna gani ambavyo alipata mwaliko kuja kwenye uzinduzi. Kwanza Suzie Mavoko, za muda mrefu
Habari ni njema, namshukuru Mungu.
kwanza tuzungumzie injili inaendaje na mikakati baada ya kutoka albamu yako ya Piga Kelele, nini ambacho mapokeo, mashabiki zako wamepokea nini?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Tangu nilipozindua nimepiga hatua, naweza nikasema katika ulimwengu wa roho na wa kimwili pia. Kwa hiyo ni jambo jema sana, ni jambo ambalo kibinadamu ni gumu, lakini unapolipitia ni kubwa sana. Kuna vitu vingi sana vinafunguka baada ya kuwa umezindua.
Sawa, mama mchungaji anakaa mtaa wa Mongola Ndege, nikizungumza na Mongola kwa ujumla, na wewe ni mmoja wa wasanii ambao umealikwa leo. Nini ambacho unakijifunza kutoka kwa mama mchungaji na uzinduzi wake ambao umezindua kwenye kanisa lake, tofauti pengine?
Niseme tu kwamba unapozindua ni hatua kama ambavyo nimeshasema mwanzo. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa sababu nimeshapita hii hatua, nimejifunza vitu vingi sana hapo katikati. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kinajengeka katika ulimwengu wa roho. Na tukumbuke kwamba Mungu anapokupa kitu fulani na ukakifanya kwa wakati huo, anakupeleka katika hatua nyingine. Watu wengi huwa hawaelewi kwamba inakuwa vipi labda mtu alizindua then baada ya hapo unakuta ameingia kwenye kitu kingine zaidi. Kwa hiyo unakuta ni vile ambavyo kwamba umetimiza lile kusudi ambalo Mungu amekuitia, Mungu anakupa kibali zaidi cha kufanya mambo mengine yaliyo juu zaidi. Kwa hiyo najifunza kitu kwa mama mchungaji kwamba kupitia uzinduzi huu basi ninaamini kwamba kuna hatua kubwa ambayo atakwenda kuipiga mbele kupitia hasa katika swala hili la uimbaji.
Sawa, wasanii wa muziki wa injili ni wasanii ambao pengine wanasema muda mwingine watu hawasapotiani. Shughuli kama hizi zinapotokea, nyinyi mnajisapoti vipi au nini ambacho unawashauri wasanii wengine pengine wanayekuja na wenye wanataka kushika mkono kama wewe ambavyo leo unamshika mkono mama mchungaji?
Jambo la msingi ni kutumika kwa roho. Yaani tusitumike kwa kuhamasika kwamba fulani alifanya akapata vitu akapata nini. Jambo la msingi kwanza ni itoke ndani ya moyo wako, utumishi ndani ya moyo wako ndio ambao unabeba kila kitu ambacho kinakuja kuonekana kwamba mtu alifanikiwa, alifanya nini, kile ndio ambacho kinafanya mtu aende mbali. Kwa hiyo hata waimbaji ambao wanakuja waje na kitu hicho kwamba kwanza unatangulia utumishi ambao uko ndani yako, ndio baadaye mambo mengine yanakuja kujitokeza.
Sawa, sasa hivi ukisema umshauri mama mchungaji baada ya kufanya uzinduzi, nini ambacho unaweza kumshauri?
Mimi ninamshauri aendelee kusikiliza sauti ya Mungu, asitoke akasahau kwamba kuna sauti ya Mungu ambayo ndio inatufanya kuweza kufanya hayo yote, ndio ambayo inatusukuma sisi kwenda studio, niimbe nini, nifanye nini kwa wakati huu, ninasukumwa kufanya nini. Kwa hiyo kikubwa ni kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Akisema tuendelee kufanya kazi ya Mungu, basi kazi ya Mungu iendelee. Mungu akisema fanya jambo fulani, hilo ndio jambo la msingi ambalo ninamshauri mama mchungaji kwamba tuendelee kupiga magoti na kusikiliza Mungu anataka nini, tufanye nini na kwa wakati gani.
Sawa, baada ya Susan Mavoko kuzindua albamu ilifanya vizuri sana. Mikakati yako kama msanii, tukiachana albamu ambayo anazindua mama mchungaji, wewe kama msanii wa Injili, mikakati yako ikoje? Pengine nataka tujue na mashabiki zako wajue kwa ujumla.
Mikakati iliyopo kwa sasa kama ambavyo niliwahi kusema, niko katika process ya kufanya tamthilia. Unajua kwa sasa hivi kidogo tumekuwa na watu ambao wako kidunia zaidi wakizalisha kazi za upande wa duniani zaidi. Kwa hiyo mimi ninakuja nina filamu, nina tamthilia ambazo ninakuja nazo ambazo zitakuwa mchanganyiko. Ndani yake humo kutakuwa kuna mafunzo ya kidini, kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitakuja kufundisha jamii. Kwa hiyo kazi bado inaendelea, huduma bado inaendelea. Watu wajiandae tu kupokea na kuweza kusupport vile ambavyo tutakuja navyo.
Shukrani.
Amen.
Imeisha bwana boss director.